Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru kwa kutuwafikia kuendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu na hususan katika ibada yetu hii ya swala. Tupo katika kuelezea salatu musafir na baada yake jamu baina salatain, lakini kama utaratibu wetu tulivyojiwekea siku kama hii ya leo ambayo ni mwisho wa mwezi, huwa tukiulizana maswali. Sasa katika moja ya maswali yaliyojitokeza ni mawili, kabla sijatoa fursa kwa waumini kuuliza. Moja ambayo linataalaki na majambo yetu haya ya salatu musafir, na moja liko nje ya mada hii ya salatu musafir. Ya salatu musafir ambayo tutakuja kuielezea kwamba anasema sisi tushajua kuwa ruhusa ya kupunguza swala ipo na tushajua masafa yanayohitajika kupunguza na tushajua ubora wa kupunguza na kutimiza katika maeneo gani, lakini hatujajua kule anapokwenda yule mtu anatakiwa aswali vipi, maanake yani kwa maana kwamba atapunguza siku ngapi, au anaweza kupunguza kwa mujibu kama vilivyokuwa inaelezwa kwamba maadamu yeye ipo ndani ya safari atapunguza, atapunguza, atapunguza. Hilo ndio swali la kwanza. Na swali la pili, kwa njia ya message zimetujia kwamba mtu anauliza amemwozesha binti yake na amekabidhiwa mahari. Je, ile mahari aliyokabidhiwa binti yake anaweza akamnunulia kiwanja ili aanze kujenga kidogo kidogo au hairuhusiki? Hayo ndio maswali ambayo tulipokea upande wetu kwa njia ya message na mazungumzo. Sasa nikianza na swali la kwanza, kuna maelezo yake hasa ambayo tuja kuona namna gani mtu anatakiwa apunguze zile swala anapokuwa pale ndani ya safari, kwa sababu kama tulivyosema udhuru unatakiwa dawamu safari. Kama safari ikikatika, maana sio msafiri, lakini safari nyingine ni ndefu, mtu anaenda sehemu anakaa mwezi, miezi miwili. Je, huyo aendelee kupunguza tu? Ulama wametubainishia na kuna ikhtilafu katika kubainisha. Katika madhhabu Shafi'i, ikiwa unajua safari yako itachukua siku 4, ambayo mbali na ile siku ambayo uliotoka na mbali ile siku ambayo uliokuwa utakayorudi, yani safari yako ina siku 4, siku 4 hizo ambayo mbali na ile uliokuwa umetoka na ile ambayo utakuwa umerudi, tuseme siku 7, wiki tuseme, ndani ya siku 4, basi huyu anatakiwa atimize swala zake, kwa sababu safari yake yeye ni iko na siku chache, kashajua kwamba ana ilmu kwamba kule sehemu anapokwenda kuna siku kadhaa.
Lakini ikiwa mtu hajui kule alipokwenda hakuna siku maalum, hapo ndo maulama wafanyaje, walipokuwa wamekhtalifiana kwamba atapunguza kwa mujibu zilivyokuja baadhi ya mapokezi kwamba atapunguza kwa kadri haja, kauli ya kwanza, kwa maana kwamba atapunguza kwa kadri haja, kwa ile atakavyoona haja yake inakwenda vipi, na kama tulivyosema akiona itimamu hajakatazwa. Na kauli ya pili kwamba atapunguza mpaka kufikia siku 21. Akishafikisha siku 21 hapo tena hana udhuru wa kupunguza, bali akashakuwa tena ni muqim, kwa akashakuwa ni daraja kwamba yeye anakaa hapo sasa. Kwa hiyo hapo tena hatakuwa mwenye kupunguza, lakini chini hapo, lakini yeye hajui kwamba siku yake itachukua siku ngapi, kwa uchache wa zile tulizitaja siku 4 au siku 5 7, hajui. Kwa hiyo kwa kuwa hajui, anaruhusiwa kupunguza mpaka mwisho siku 21. Akiwa anajua, ikiwa chini ya hizo siku 4, ndio kwa madhhabu Shafi'i kwamba watakuwa usipunguze, sababu unarudi safari kwa haraka, na kwa kauli nyingine unaendelea kupunguza. Na pia miongoni mwa ulama wa madhhabu Shafi'i wamesema mara mujarrad safari unaruhusika kupunguza kwa siku hizo 4. Almuhimu, masala sio muttafaq alayhi, masala ni mukhtalafun fiha, yani kwa rai za wanachuoni. Kwa hiyo inategemea pale ulipo. Kauli ambayo ya mwisho kabisa siku 21, na ndio walikuwa wanafanya baadhi ya masahaba katika riwaya mbalimbali. Kikubwa tu ile safari kama tulivyosema iwe marhala mbili na udumu udhuru wa nini wa safari, lakini kuna masharti katika kutekeleza hilo ambayo tutakuja kulizungumza kwa time ya usoni. Ama swala la pili kuhusiana na mahari kwamba anunulie kiwanja au asinunulie, ni kama tunavyojua mahari ni ya binti, hiyo ndio kisheria. Lakini kwa wale mila zile wanakuwa na wana mambo yao kwamba si kuna mkaja wa bibi, si kutoka kinyumba, si nini kama hivi, kuna mambo mengi. Ile sio sehemu ya mahari, ile ni kama mila wameziweka na zitakiwi kufanywa ugumu mpaka mtu ashinde kuoa. Kikubwa ni mahari. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia ndoa yenye baraka ni ile aqalluhu mahar, mahari yake ambayo ni chache ndio ile yenye baraka. Sasa ikiwa mahari mtu ashindwa kutekeleza alafu ukaongeza na vitu vingine, sina mkaja, sina kitu gani hivi, ni ada ambazo hazikubaliki. Kwa kuwa sasa mali ni ya binti, utatizama maslaha akiwa mdogo, akiwa mwenyewe uchambuzi wake, manake ana ufahamu wake na tamayuzi yake, yeye mwenyewe ndio ataamua cha kufanya ni nini. Lakini kama ni mdogo kweli, kuiboresha ile mali yake ni bora zaidi. Kwa hiyo unaweza ukamnunulia kiwanja, na kama unaweza kidogo kidogo kumsaidia kujenga au atajenga mwenyewe, ni sahihi, kwa sababu ile mahari asili yake ni ya yule binti, inachukuliwa kutokana na kutumika kwake kwamba yeye ni mwanamke anaolewa. Ndio maana Mwenyezi akatuambia wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, kwamba tuwape wanawake zile mahari zao sehemu ya kuchukua ile bidhaa. Kwa hivi ndio ilivyokuja katika nidhamu yetu ya kisheria. Haitakiwi mtu ule mahari, ama ikitokezea umepewa na binti yako au mwenyewe akaridhia kutumia, yaani tunasema ni sehemu ya mapenzi ya kuwa kwamba mwenyewe mtoto ametaka awapatie wazazi wake, lakini asli ile mahari ni yake mwenyewe binti. Allahu ta'ala a'lam.